Amen. Amen. God bless you. Mnaweza kuketi sasa. Alafu tufungue maandiko katika kitabu cha Mathayo 25. Matthew 25. Yes. The Bible says, "Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And five of them were wise, and five were foolish.
Foolish.
They that
were foolish took their lamps and took no oil with them.
But the
wise took oil in their vessels with their lamps. While the bridegroom and slept.
Tuendelee mpaka verse 13.
And at midnight there was a cry made, "Behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him." Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said unto the wise, "Give us of your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, "Not so, lest there be not enough for us and you. But go ye rather to them that sell, and buy for yourselves." And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins, saying, "Lord, Lord, open to us." But he answered and said, "Verily I say unto you, I know you not. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh."
Amen.
Amen.
Let's go to Romans chapter 3, verse 23 and 24. Romans 3, 23 and 24. Yeah, let's go. Let's read.
For all have sinned and come short of the glory of God.
24. We read all together kama choir. 1, 2, go. 24.
Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus.
Allow me now to sing one song and then we go to the word.
Amen.
Blessed be our God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Blessed be our God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love.
He died for us and was buried on third day. He rose again. Amen. We are glad we are sanctified. He made us holy. We are glad we are sanctified. He made us righteous. Right now, let us praise the Lord.
Eh?
God Almighty, blessed be the name of the Lord. Jesus, blessed be the name of the Lord. Our Savior, blessed be the name of the Lord forever. Blessed be the name of the Lord. Jesus, blessed be the name of the Lord. Our Savior, blessed be the name of the Lord forever. He shed his blood and his work on the cross, paid it all. Amen. We are washed, we are sanctified. He made us holy. We are washed, we are sanctified. He made us righteous. And now let us praise the Lord. God Almighty, blessed be the name of the Lord. Jesus, blessed be the name of the Lord. Our Savior, blessed be the name of the Lord forever.
Ay. Ay.
Blessed be the name of the Lord. Jesus, blessed be the name of the Lord. Our Savior, blessed be the name of the Lord forever.
Hey. Ah.
There is no other power, no other name, no other King. Oh, no other Savior, no other healer, all the way. It's only Jesus, the Rock of Ages, God Almighty. Glory be to God, glory be to God, glory be to God, glory be to God. Amen.
Ay.
Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, amen. Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, hallelujah. Glory be to God, amen.
Hey.
Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
I thank you so much, man of God, for allowing me to stand in the altar that God has given unto you. Please, church, help me to celebrate this man of God, my friend,
Amen. Amen.
together with your wonderful wife and your family. It is a great honor to stand with you this week, and ninashukuru sana.
Amen. Amen. Amen.
Pokeeni salamu ya familia yangu.
Amen.
Mungu amenibariki na mke, jina lake ni Imelda, na kupitia Imelda Mungu ametubariki na watoto watatu, na wote wamenituma na salamu na upendo.
Amen. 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 Amen.
Niwapee.
Hallelujah. Amen.
Baba yake mzazi alienda kuwa na Bwana ndiye baba yangu wa kiroho. Yes. Kutoka zamani 1996 nikiwa young boy, alinichukua, alinitoa kule village, akanipeleka huko Kitale na akanilea. Alafu na yeye ndiye aliniwekelea mkono nikitoka Kitale nikienda Nairobi, na ni yeye alinituma huko. Na Aliniweka kwa mkono kama vile mmesikia Apostle akitangaza, aliniweka kwa mkono ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, whom nimeserve na yeye from that time, and he remains my mentor because kupitia kwa baba yake. So it is a great honor. Na hata nikikuja hapa pia niko na baraka yake. Amen. So nimefurahi sana kuwaona, na hii wiki tutakuwa hapa. Ninaelewa kwamba mlianza maombi tarehe 5 na inaendelea throughout this month, na kwa hakika mahitaji ya moyo wako Mungu atakutana nazo. Haleluya. So nitagawa neno ya leo ambaye Mungu alinipea kwa yale maandiko ambaye tumesoma. Mungu amenigrace kwa njia ya kufundisha. Kwa hivyo naendaka polepole na unachukua notes na unachukua verses. Haleluya. Alafu inabaki katika moyo wako. Tumesoma kitabu cha Matthew 25 from verse 1 to verse 13. Na katika hiyo kitabu tunaona watu wawili ambaye Yesu anaongea nao. Two teams. Na kabla ni explain mambo ya hiyo two teams, niseme kwamba in the world tuko watu aina tatu. Tuko watu aina tatu. Aina moja ya watu, kwa hiyo maandiko Yesu hajaongea na wao. Lakini Yesu ameongea na aina ya watu wawili. So mnifuate tu keenly ndiye tupate moyo wa Yesu kupitia maandiko. Haleluya. Aina ya kwanza ya watu ambaye Yesu hajanena na wao katika hiyo maandiko, ambaye wako in the world, ni watu ambaye hawaja accept kwamba Yesu Kristo ni Mungu na Yesu Kristo ni bwana harusi na Yesu Kristo atarudi tena kama Mungu na kama bwana harusi. Hiyo haiko ndani yao. Hata ukimwambia Yesu ni Mungu atarudi kuchukua watu, hawashiki na wapokei na hata hawana haja nayo, kwa sababu they don't accept that. Hawa ni watu gani? Ukiangalia dunia tuko na madini mbalimbali, religion mbalimbali. Tuko na Muslims, tuko na Buddhist, tuko na Hindus, si ndio? Na tuko na Bahá'u'lláh, Baha'is faith, watu wengi sana ambaye ni madini. But katika kusanyika kwao na kuomba kwao, hata kama wanaomba, they don't pray in the name of Jesus because they don't believe that Jesus is God. Na kama hata zile vitabu wanasoma, be it Quran, be it what, they disqualify Jesus as God, so they have nothing to do with Jesus coming to take them. You understand? Yeah. So Yesu aongei na hao watu. Kwa hiyo pale tumesoma Matthew 25, Yesu anaongea na wale wameamini kwamba Yesu ni bwana harusi, Yesu ni Mungu na alikuja na atarudi tena. Kwa hivyo wanatarajia Yesu kurudi. Kwa hivyo hao ni watu gani? Hao ni Christians. All Christians, hata ukienda Catholic, they are Christian and they believe that Jesus died and Jesus will come again, isn't it? Hata ukienda ACK, they believe. Hata ukienda Presbyterians, they believe. Hata ukienda Baptist, they believe. Hata ukienda Deliverance, they believe. Jesus Christ is God, he will come again. Hata ukienda kwetu CFF, they believe.
Hata ukikuja Redeemer's Faith, they believe Jesus will come again. So wanatarajia bwana harusi arudi awachukue. Praise the Lord. Katika hali yao ya maombi wanaamini hivyo. Katika hali yao ya kujitolea sadaka zao wanaamini hivyo. Katika hali yao ya kutumikia Mungu wanabelieve hivyo, kwamba Yesu atarudi tena na atachukua watu wake. Hallelujah. So Yesu anaongea na Christians. So first group ni wale hawana imani na Yesu kwamba Yesu ni Mungu. Hawamgoji kwamba anakuja kuwachukua. Alright? The second group na the third group Yesu ameunganisha pamoja akasema 10 virgin. Sema 10. But now hapa 10 Yesu amewagawa mara group mbili, 5 na 5. Sasa 5 virgins Yesu mwenyewe anasema foolish. Sio mimi, ni Yesu amesema. Si tumesoma na nyinyi. 5 amesema foolish, lakini 5 amesema wise. Wako na busara, wako na hekima. So katika Christianity ambaye ni religion moja, wote katika Christian circle wanangoja Yesu. Lakini hao wote wanangoja Yesu, Yesu amedivide in two groups, foolish and wise. Hallelujah. So si unaelewa sasa tuko na group tatu in the world. People who have nothing to do with Jesus. They are not even waiting for him. He is not God to them. But two are those people who believe Jesus is God, Jesus came, Jesus will come again. But hawa kwa two, Yesu amedivide into groups. Hallelujah. Katika hii mwezi yetu ya maombi, ningependa tupate hekima ya Yesu katika hii mafundisho na tupate moyo wake. Kwa hivyo Yesu akigawa group ya wajinga na wise, ukisikiza vizuri na upokee hii neno, haleluya, for sure utakaa pale pa uzima penye kuna wise people, kwa wale wataingia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu I'm a man of prayer and nilifundishwa maombi nikiwa kwa headquarter pale Kitale. Nilikuwa nasikia our late father Bishop alikuwa anaamuka asubuhi sana akiomba, na mimi ikanimotivate. Nikaanza nika practice kuamuka mapema saa 10, ninaomba, naingia church. Nikiingia church nakuta Bishop ameingia church na mama wetu pia ameingia church. So tulikuwa tunaomba hiyo asubuhi maisha yangu yote nikiwa kijana. Haleluya. Alafu wakati tu amenituma kule Nairobi, nikakuta Archbishop Dr. Harrison anaamuka mapema katika hali ya maombi, na tukaingiza kanisa mzima, tukawa na hiyo hali ya kuomba. So mi napenda maombi. I believe in prayers. Hallelujah. Na Mungu anapenda waombaji. But swali ni, do you think waombaji wote wale wanaomba wataingia mbinguni? Sio wote wataingia. Kwa sababu gani? Yesu anasema kuna group mbili, wise and foolish. Foolish walikuwa wanaomba, hata wameomba katika hiyo verse tumesoma, wakakuja wakasema Lord, Lord, utufungulie. Sio ni maombi? But Yesu akawaambia aje? I never knew you. Siwajui, siwatambui. Na wakafungiwa, lakini walikuwa watu wa maombi. Isn't it?
But kuna wale wako wise, wale walifunguliwa na wakaingia because wako wise. Now swali ni nini imefanya hawa wamekuwa wise na wakaingia? Na ni nini imefanya hawa wamekuwa wajinga na wakakosa kuingia? Ni nini? What makes the difference? Unajua, kama ulikuwa unangoja mtu akuje akuchukue, na huyo mtu alikuja na akakuchukua ukaenda na yeye, you are wise. Lakini kama ulikuwa unangoja mtu akuje akuchukue na alikuja lakini hakukuchukua, then inamaanisha you are. Hallelujah. Nilikuwa nimefika asubuhi, alafu nikapigia Apostle simu nikamwambia nimefika. Apostle aliniambia aje, wait for me hapo penye uko, I am coming for you. Hallelujah. So nilikuwa ninamngoja pale, alisema nimngoje hapo. Alipokuja hakunipata nimechange ati niko mahali pengine. Alinipata hapo penye aliniambia uningoje hapo na kama, si ndio? Alipokuja alinipata na tukaenda na yeye. Kama angekuja apate kwamba siko, angenipeleka. Haleluya. Alinipata penye aliniambia uningoje hapo. So niko wise ama siko wise? Nilikuwa namngoja, amekuja, amenichukua. Si sasa umenipokea? Sasa sikia, Yesu anasema hawa ni foolish. Kwa nini wako foolish? Wakati bwana harusi alikuja hakuwapata. Walienda kuhangaika huko kutafuta sijui nini. Alafu wakikuja wakakuta bwana harusi alafu wakaanza tena maombi kali. Eh Bwana, eh Bwana, tufungulie. Naye kwa sababu hakupata hao penye alikuwa anatarajia, Yesu akawaambia aje, I never. So nataka tuangalie neno kwa makini sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niliuliza pastors na bishops, kuna pale Archbishop alinituma kuenda kuhubiri, na nilikuwa nahubiria pastors na bishops. Nikauliza kwa nini hawa walichukuliwa na Yesu na hawa hawakuchukuliwa? Kuna pastor mmoja alisema, na ni pastor, akasema wale walichukuliwa hawakuwa wamelala, walikuwa awake, yani walikuwa wanakesha, ndio maana walichukuliwa. Lakini wale waliwachwa ni kwa sababu walilala. Wale waliwachwa walila, according to jibu ya hiyo pastor alijibu hiyo. But kanisa, kila jibu ya pastor ni accurate, kila jibu ya bishop ni accurate, ni Bible iko accurate. Chochote jibu pastor amekupatia ama bishop, confirm with the Holy Scripture. Hallelujah. And then iremain kwamba umebaki na neno, sio na mawazo ya pastor na bishop. Because siku hiyo ikifika, hata pastor pia anataka aingie kama wewe, si ndio? So ile kitu itakusimamisha ni the word of God and the word of God alone. Hallelujah. So confirm. Mwambie jirani confirm. Yes. Ukweli ni kwamba vile tumesoma hiyo maandiko, haisemi kwamba hawa waliwachwa kwa sababu walikuwa wamelala na hawa walikuwa wameaweka. Biblia actually imesema hivi, Wote walilala. Haleluya. Nataka niwapee moyo wa kurudi tena kusoma hiyo Bible, unasoma attentively. Haleluya. Yeah. Usome, inasema wote walilala. Wote walilala inamaanisha nini? Wote walilala inamaanisha hali huwa inafikia watu wote the same. Wale wako wise na wale wako foolish huwa wanapatwa na mambo ambaye ni kawaida the same kwa wote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kusema mwenye ako mjinga anapata changamoto katika life. Mwenye ako wise anapata changamoto katika life. Haleluya. Mwambie jirani, najua uko na changamoto kwa life, lakini sio wewe peke yako.
Yako.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutarajie the end. Biblia inasema wakati bwana harusi anakuja, kulikuwa na kelele, kulikuwa na shangwe, kelele, bwana harusi anakuja, tokeni. Na Biblia ikasema wote waliamuka. Walipokuwa wameamuka kwenda kumlaki bwana harusi, ile kitu ilileta utofauti ni hii. Watano walikuwa na mafuta.
Na mafuta.
Sema mafuta.
Yes. Mafuta.
Katika taya yao walikuwa wamejitayarisha, wako na oil.
Yes.
Oil ni kusema hiyo taya itawaka, itakuwa na light.
Amen. Amen.
Na hao watano walikuwa na mngoja bwana harusi na hawana nini?
Mafuta.
Mafuta. Kusema taya yao haina nini? Light.
Mafuta.
Haina. Hallelujah.
Amen.
So kulala ndiye imeleta utofauti ama ni mafuta?
Ni mafuta.
Mwambie jirani, you need oil.
You need oil.
I've heard Bishop preaching about the oil, and I thank God for you, man of God.
Amen.
Oil is very important. Sisi wote ni Christians. Ukienda Catholic ni Christians, ukienda ACK ni Christian, ukienda Presbyterians ni Christian, ukienda Baptist, ukienda wapi ama wapi ni Christian, isn't it?
Yes.
Eh? Yeah. Hata SDA ni Christians. We are all Christians. But swali ni akina nani na nani wako na mafuta?
Mafuta
Na Yesu anasema watano hawana na watano
wako nayo.
Sasa wewe unataka kuwa pande gani? Christian bila mafuta ama Christian na mafuta?
Christian na mafuta.
Wisdom iko pande gani?
Mafuta.
Mafuta. Sema mafuta.
Mafuta.
Inua mikono mwambie I need oil.
I need oil.
Hallelujah.
Oh yes.
Kukuja kwako katika hii maombi ni very important.
Oh yes. Amen.
Utalearn, utaamini, utapokea na utakuwa ready.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Mungu anakuita wise.
Yes.
Kama unaweza kusikia, then Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia
Kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na kusikia na kusikia tena na tena
neno ya nani?
la Mungu.
Sio neno ya chief. Unajua chief anaweza ongea, lakini neno yake inaleta imani, inatusaidia kwa administration ya hapa, isn't it?
Yes.
Lakini kuleta imani ambayo inaingia mbinguni, hii unahitaji tu neno la nani?
La Mungu.
We are Redeemer's Faith. Redeemer's Faith Ministry.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na hii neno ni neno kubwa sana. Very powerful. Redeemer's Faith.
Faith.
Sio faith ya men, ni faith ya Redeemer.
Oh yes.
And Redeemer ni bwana harusi.
Redeemer ni Yesu.
Oh yes.
So we are supposed to be in Redeemer's faith.
Faith.
Sio man's faith.
Mm-mm.
Redeemer's faith.
Faith.
So Redeemer's faith ni kusema ni a place of oil, ni pahali watu wako na mafuta.
Oh yes.
Kwa sababu kuna faith ya Redeemer, na huyu Redeemer is the anointing.
Hallelujah. Mm-hmm. Mm. Amen.
The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good, healing those who were oppressed of the devil, for God was with him.
Jesus of Nazareth. With all. Mm-hmm. Shela Baba. Oh yes. Mm. Yes.
In Isaiah 61, the Bible says, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek.
The Lord is upon me. Oh yes. Mm-hmm. Amen.
He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound.
Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
So this oil ni oil ya Bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo.
Oh yes.
Na hii oil ni symbol ya nini?
Mm-hmm.
Oil ni symbol ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hallelujah.
Oh yes.
Roho Mtakatifu ndiye hiyo mafuta, ambaye hiyo Roho Mtakatifu ndiye hekima ya Mungu.
Mm-hmm.
It's the wisdom of God. Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Amen.
Na msikie vizuri. Mwenye amepokea Roho Mtakatifu, mwenye Roho Mtakatifu ako ndani yake, ni ule amepokea kazi ya Yesu, na kazi ya Yesu iko ndani yake.
Uh-huh. Yes.
Do you know kazi ya Yesu ni gani? Ili tu confirm kwamba tuko na Holy Spirit, lazima tutambue kazi ya Yesu.
Yes.
Na Yesu alifanya kazi gani? Tumesoma katika kitabu cha Romans
Mm-hmm.
chapter number 3 verse 23 to 24.
To 24.
Turudie hiyo verse tena.
Hallelujah. For all have sinned and come short of the glory of God.
How many have sinned?
All.
So if ikisema all, wewe uko ndani ya all ama uko nje ya all?
Niko ndani ya all.
Yes. Hallelujah.
Amen.
So ili ukuwe na Roho Mtakatifu, lazima uelewe Yesu alikuja kufanya kazi gani dunia hii.
Mm.
Alikuja kwa sababu all have sinned and fall short of the glory of God.
Mm-hmm. God.
So, to what point did we become sinners? Did you become a sinner because you did something wrong? Because sin ndiye imefanya Yesu akuje, si ndio?
Mm.
In the first place, Yesu alikuja because of sinners.
Yes.
And what is sin? Is it something you have done wrong ambaye imekufanya ukawa mwenye dhambi? Hallelujah.
Amen.
Did you do something wrong? How many have sinned? All.
All.
Am I in all? Yes.
Yes.
Are you in all?
Yes.
What about your parent? Yes.
Yes.
What about your grandparent? Yes.
Yes.
How many have sinned? All.
All.
Now, to what point did we become sinners? Romans chapter 5, verse 12. Let's go there.
Twende tu polepole ndiye tupate hawa watu wamekuwa wise kwa sababu gani, na in the end wakaingia, ili na sisi tuwe wise.
Yes.
The Bible says in verse 12, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all are
Have sinned.
Now one man there refer to Adam. Sema Adam.
Adam.
Sisi wote ni watoto wa Adam.
Oh yes.
Sisi wote ni uzao wa Adam. Adam alifanya kazi gani? Alituingiza kwa dhambi.
Dhambi.
So you are not a sinner because you want to sin. You are not a sinner because you have done something wrong. Uh-uh. Whether you want to do something wrong or you are doing it right, you are a sinner by the fact that you are of Adam.
Adam.
Hallelujah.
Amen.
Because of Adam, all of us became
sinners.
Psalms 51 verse 5. Psalms 51 verse 5. Psalms 51 verse 5. Zaburi, yeah. Tusome sisi wote. 1, 2, go.
Behold,
I was sharpened in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Hallelujah.
Amen.
Yani from conception, you are declared a sinner. You are in the womb of your mother, but the declaration is that you are a sinner.
A sinner.
I know many people say, like to say, wanapenda kusemanga mtoto ni angel. According to this verse, mtoto ni angel. Unajua angel zile wa Mungu, wale wako mbinguni ni watakatifu, hawana dhambi. So mtoto ni hivyo kwa sababu ni mtoto ni sinner, si ndio? Na tukiongea juu ya sin, mtoto amepiga mtu? No. Ameiba kitu ya mtu?
No.
Amefanya usherati na mtu?
Hakuna.
No. Amekuwa conceived kwa tumbo na yeye ni nani?
Ni mwenye dhambi.
Sio angel. Hallelujah.
Amen.
So wale wana base sin, ati sin ni matendo ile umetenda, they are doing wrong. They don't know the scripture. You are a sinner not because you have done something wrong. You are a sinner because you have inherited who? Adam. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, sinners.
Amen.
Salamia jirani yako, mwambie mwenye dhambi ninakuona tu area. Because the Bible says how many have sinned?
All have sinned.
Hallelujah. But then now tunajiuliza hii swali. Unajua hii mambo lazima tujifunze hapa. Because tukitoka hapa kabla tujajifunza na Yesu arudi kama tujajifunza, then we may find ourselves in a wrong direction, isn't it?
Yeah.
Na Yesu akifukuza watu hiyo siku, akufukuzi kwa nusu, ani anakufukuza kidogo alafu akuite tena ingia tena. Akikufukuza amekufukuza, huwezi ingia. So lazima tujue tukiwa hapa hii dunia.
Oh yes.
Sio tukiondoka. Tukiondoka lazima tuondoke tukijua tunaenda wapi. Hallelujah.
Amen.
And this is the right church.
Oh, yes.
This is the right place to know the truth.
Amen. Oh, yes.
And then the truth set us free.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A place where you receive the truth, and then when you pray, God answer your prayers.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So, hebu tupatie Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 5. Yes. Biblia inasema pale,
And
God saw wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart
that the was only evil continually.
Accept that because it is the truth.
God ndiye aliona, sio mimi. Pastor Juma hakuona anything, lakini Mungu
Ameona.
Mungu ameona nini? Mwanadamu ni mzuri? Very wicked, very evil, full of darkness, full of sin.
Wickedness. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So tunasemanga God is good all the time, and all the time
God is good, nature.
and that is his That is what we say, and that is truth. Si ndio?
Yes.
God is
good
all the time, and all the time God is and that is his nature.
good,
Naye Mungu anasema aje kwa mwanadamu? Man is wicked, man is evil. His thought is only evil continually. Continually ni as the same as all the time.
All the time.
Hallelujah. So sisi pande tunasema God is good All the time.
all the time.
That is his Naye pande ingine Mungu anasema man is evil, Wicked continually.
nature. Is wicked.
So do we have the same heart? If this is our position, do we have the same heart with God?
No.
No. That's why men are foolish by nature. Na sio mimi nasema, ni Yesu amesema. Hallelujah.
Amen.
Niwaonyeshe pale Yesu anasema. Wacha sasa manabii, sasa ni Yesu anasema. Mark chapter 7. Mark 7 verse 21. Mark 7:21. Hii sasa ni Yesu anasema. Anasema aje? 1 2 go.
For from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts,
adulteries, fornications, murders, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lasciviousness, an evil eye, blasphemy, pride,
foolishness.
Foolishness na Kiswahili?
Upumbavu.
Upumbavu. Ni nani anasema wanadamu ni wapumbavu?
Yes.
Ni mimi ama Yesu?
Yes.
Angalia jirani, mwambie mpumbavu wewe. Umeonwa na Yesu mwenyewe.
Yesu amekuona.
Is it true? Sasa katika story ya 10 virgin, Yesu amesema watano ni wise na watano ni
Wise. Wa foolish.
They are foolish. In Genesis chapter 6 verse 3, Biblia inasema Mungu akaona wanadamu wote ni wicked. Wicked, evil continually.
Yes.
So ni kusema by nature wanadamu wote ni foolish. Hallelujah.
Amen.
So what makes the difference ni wenye wako foolish wa accept kwanza ni we are foolish.
Yes.
Wa accept kwamba we need wisdom.
Yes.
Wa accept kwamba sisi ni wenye dhambi, tunahitaji mkombozi.
Ni kweli.
We need a redeemer.
Oh yes.
We need a savior.
Amen.
We need forgiveness.
Amen.
We need mercy.
Amen.
We need grace.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakiaccept hivyo katika mioyo yao, then watapata wisdom ya kushift from foolishness to wisdom.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh yes.
True or false?
True.
Lakini wale wamekataa kwamba wao wanazingatia wao wako wise na wako pande wa foolishness, then they are truly foolish. Na hapa ndiyo inaleta the difference, because ukiangalia vizuri, religion ni tofauti na gospel. Gospel ni hii Redeemer's Faith. Redeemer's Faith ni gospel. Ni tofauti na religion. Religion inatengeneza tu wenye dhambi wazuri. Ni wenye dhambi lakini ni wazuri.
Ni wazuri.
Religion inafanya hiyo kazi sana. Ina make effort kwa kufanya hivyo.
Wanakuwa wazuri kwa macho ya wanadamu, alafu in the end wanaenda hell because walikuwa wanadamu wenye dhambi wazuri. Gospel haimake wenye dhambi wazuri.
Yes.
Gospel inakutoa kwa dhambi na kuingiza kwa utakatifu.
Amen.
Gospel inakupatia one heart with God.
Oh yes.
Gospel inakupatia eternal life.
Amen.
Gospel inakupatia Holy Spirit.
Oh yes.
Holy Spirit is the anointing of God.
Amen.
With the Holy Spirit you are wise.
Mm-hmm. Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wafarisayo, ukisoma maandiko, Wafarisayo walizingatia matendo yao ya nje ya kuonekana na wanadamu.
Mm-hmm. Eh.
Walikuwa wanakuja wakijigamba mbele ya Yesu, wanasema, hata Yesu amepeana hiyo story, akasema watu wawili wameenda hekaluni, Republican na Pharisee.
Kuomba. Mm. Mm.
So Pharisees ni Mfarisayo, ni wale watu wa dini.
Mm. Mm.
Anakuja anasema, hey, Mungu ninakushukuru, unajua mimi sio kama wale wengine, mimi nimefast, hawa wale hawajafast, mimi nimejitolea sana, wao hawajajitolea, ninatoa tithe every week, nimewashinda wote, asante Mungu.
Eh. Mm. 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 Oh.
Alafu Republicans yeye anasema, I am wicked, I am evil continually, I just need the mercy of God.
Yes. Yes. Oh God. Oh yes.
Hakusimamisha kazi yake, hakujigamba na kiburi na matendo yake.
Mm. Mm.
Oh, mimi ndiye nimefanya hii, mimi nimefanya hii, I am better than you.
Mm. Mm.
Alielewa, I need mercy.
Oh yes.
Nani alipewa mercy?
Mwenye alinyenyekea.
Mwenye aliaccept.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Accept kwamba kwa sababu ya Adamu we si mtu mzuri.
Mm.
You need Jesus is the Savior.
Jesus. Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
I wish ningekuwa na time ya zaidi ya kuelaborate, lakini nataka mchukue hiyo point kwamba tuko group ngapi?
Mm. Tatu.
Tatu. Group ya kwanza, they have nothing to do with Jesus.
Hawataki Yesu. Mm.
Jesus is not God to them.
Yes.
So they are not waiting for the coming.
Mm-hmm.
Group ya pili ni wale wako kanisani.
Mm.
They claim na mouth, they claim na matendo yao ya nje, lakini ndani yao
Mm. Ni mbaya.
hawana hati ya Yesu because wanaona wao ni wazuri tayari, so they don't need Jesus. You understand?
Mm. Yes.
Lakini group ya tatu, they are very wise.
Oh yes.
First place wame accept we are wrong.
Mm.
Because of Adam, I am a sinner and I cannot save myself.
Mm.
I just need the mercy of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And then hawa ndio walipata gospel na walipata Roho Mtakatifu na Mungu akawaita wise.
Amen.
May you be wise in Jesus' name.
Amen.
So tomorrow Mungu akiniruhusu nitawafundisha mambo matano revealed in the Bible ambaye Yesu ametufanyia, ambaye inatu established kwa upande wa wisdom.
Mm-hmm. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Wale ambaye hawata fail, wataingia na wakiomba Mungu atajibu.
Uh-huh. Yes. Amen. Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba mkuje mapema, come excited, come very focused, chukua notes, chukua verses, and Mungu atawabariki zaidi.
Mm-hmm. Yes. Amen. Mm.
Are you blessed?
Amen. Oh yes.
Are you happy?
Amen.
Put your hands together and welcome the man of God. Akuja tufungie.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ambia tu Bwana asante. Father, we thank you for your word. Thank you for the revelation. Ambia tu Bwana asante. Thank you, Jesus. Oh, make me wise in the name of Jesus.
Asante Bwana, ninaomba hekima yako Bwana, na katika
Rapasaka in the name.